Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Kabeke TV, tunaendelea katika kuelezea masala mbalimbali yanayohusiana na madhhabu Shafi'i, madhhabu ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Baada ya kueleza madrasa tatu ambazo Imamu Shafi'i fiqh yake inanasibika na madrasa hizo, leo tunaeleza madrasa ya mwisho ambayo ni Madrasatul Yaman. Madrasa hii al-Imamu Shafi'i pia amesoma kwa wanazuoni wanaopatikana katika mji wa Yaman. Anasema muallif rahimahullah, Madrasatul Yaman tantami fil asli ila sahabati alladhina arsalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Inanasibika ilmu yake kutoka kwa masahaba ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatuma katika mji huu wa Yaman. Wa ala ra'sihim Muadh ibn Jabal, na kiongozi wa masahaba walioenda kwa lengo la kufundisha katika mji wa Yaman ni huyu Muadh ibn Jabal alladhi awfadahu, ambaye alifika ugeni katika mji wa Yaman, liyuallimahum, ili kuwafundisha, wayufaqihahum, na ili kuwafundisha masala mbalimbali yanayohusiana na sheria ya Uislamu. Waqala lahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usia alompa Muadh ibn Jabal alipokwenda kufundisha alimwambia, yassir wala tuassir, wepesisha wala usitie uzito. Maana yake unapokwenda kufundisha unaenda kuwafundisha watu ambao asli sio Waislamu. Kwa hiyo unapokwenda kufanya da'wa, fanya da'wa kwa wepesi na usitie uzito katika da'wa yako. Wabashir wala tunafir, na wabashirie mambo mazuri wala usiwape vitisho wakawa ni wenye kuogopa kuingia katika Uislamu. Waqala lahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia pia Muadh ibn Jabal, annaka, hakika wewe, satuqaddimu ala qaumin, utawafikia watu, min ahli alkitabi, ambao ni ahli alkitabi, yasalunaka ma miftahul janna, watakuuliza ni upi ufunguo wa kwenda peponi. Faqul, waambie, shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ni kusema tu haya maneno, shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nakiri kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu yeye peke yake na hana mshirika, hana ushirika na yoyote. Thumma arsala Khalid ibn al-Walid, kisha akamtuma Khalid ibn al-Walid, thumma Ali ibn Abi Talib yad'una al-islami, wakienda kuwalingania watu kuingia katika Uislamu. Jamaata min nasara an-Najrani, kundi la watu wa manasara ambao wanapatikana katika mji wa Najran kwenda kuwalingania. Abau, ambao hao walikataa, an yuslimu, kusilimu. Wa khalafu al-aktharina min qaumihim, lakini wengi katika hao nasara Najran wakawakhalifu baadhi ya wale waliokataa, min qaumihim min bani al-Harith, katika hao Banu Harith, maana Banu Harith waliwakhalifu hao wenzao, alladhina aslamu min qabli, ambao walisilimu kabla, fa aslamu wa hasuna islamihim, wakasilimu na Uislamu wao ukawa ni mzuri. Waqad akhadha al-Imamu Shafi fiqhu al-Yamani, na al-Imamu Shafi'i alisoma, alichukua fiqhu yake katika mji wa Yamani, an Abi Ayyub Matraf ibn Mazin as-San'ani, kwa huyu Abi Ayyub Matraf ibn Mazin as-San'ani, wa Abi Abdurrahman Hisham ibn Yusuf, na kwa huyu Abi Abdurrahman Hisham ibn Yusuf ibn Amru ibn Abi Salma sahib al-Auza'i, wa Yahya ibn Hassan sahib al-Layth ibn Sa'di. Na muallifu maelezo haya amesema uyatazame katika Kharitatul al-Mirfaqa, ni kitabu hiko kina maelezo ya ziada. Wa haulai baadhi shuyukh al-Imam Shafi'i, asema na hawa tuliowataja ni baadhi ya mashekhe wa al-Imam Shafi'i. Wa hadhihi hiya al-madaris al-fiqhiyyah allati tantami ilaiha fiqhu al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, na hizi tulizozitaja ndio madrasa nne ambazo fiqhu ya Imam Shafi'i, namna ya kutoa hukumu katika madhhabi Shafi'i inanasibika kwa wanazuoni hao tuliowataja, wanazuoni wanaopatikana katika madrasa katika mji wa Makka, wanazuoni wanaopatikana katika mji wa Madina, wanazuoni wanaopatikana katika mji wa Iraqi pamoja na mji wa Yemen, kama tulivyotaja kwa ukubwa wake. Kwa hivyo endelea kuwa nasi katika kipindi hichi katika kuyafahamu madhhabi Ash-Shafi'i, na kipindi kinachokuja tutawaeleza wanazuoni wanaonasibika na madhhabi Ash-Shafi'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.